Asalamu alaykum. Habari za asubuhi ndugu zangu wanahabari. Bado dakika 4 ifike mchana. Kwa hiyo bado tuko kwenye asubuhi saa 5 dakika 56 saa hizi. Kwa ukweli kwanza ni heshima tena kurudi mbele za sisi wote wa Tanzania ambao tuko hapa kwa maana ya wanahabari. Kuna sisi ambao tuna fani nyingine za waafisa habari, kuna wengine wako kwenye hamasa, mwenyekiti yuko mjomba wangu Karigo, mjomba wangu kabisa, huyo ni kaka yake mama. Lakini pia na watu wengine ambao wamekuwa wakijitoa 100% kwa ajili ya timu ya taifa. Tunaunganishwa na maneno machache sana, Tanzania, ambayo ndo yanaifanya kuwa timu yetu ya taifa, na tuko hapa leo. Nafikiri jana tumepokea habari mbaya zaidi ya Guinea kupata matokeo ya ushindi tena mkubwa mbele ya Ethiopia, kwa sababu tayari kwa mwenendo ambapo ulikuwa unaenda tulikuwa kwenye alama nzuri. Ilibaki sisi tu kuangalia namna gani tunaziendea hizi mechi zingine kama ambavyo sisi tumefanya kwenye michezo miwili ya kwanza, na ndivyo ambavyo tulikuwa tunataka kwenda kwenye michezo mingine, na ndo lengo ambalo halijabadilika. Tumepoteza mechi ya mwisho dhidi ya Kongo. Haikuwa kitu kizuri sana, lakini kwa miaka ya karibuni namna ambavyo timu yetu ya taifa imekuwa ikicheza, watu wameacha kutuambia kwamba tunakwenda kuzurura. Tumekuwa tukiambiwa kwamba tunakwenda kushindana. Bad luck, bad luck sana. Juzi tumepoteza goli 1-0. Nikisema bahati mbaya sana nafikiri tunaelewana kwa sababu ya mazingira ya goli lilivyopatikana. Lakini otherwise timu yetu inaonekana kuwa organized sana na inafanya kazi nzuri. Sasa hii ni kwa sababu wachezaji wetu wamejua kwamba ni vitu gani wanapaswa kuvifanya kama wachezaji, na hasa ukizingatia kwamba tuna ligi inayotajwa kuwa namba 5 au namba 6 barani Afrika. Kuna ambao wana maandishi kabisa 5 na 6. Ila kila mtu kwa sababu ana mtazamo wake, mimi niko kwenye namba 5. Hawa wachezaji ambao ni wa haya mataifa ya karibu ambao tunakwenda kushindana nao huko, kuna asilimia kadhaa tuko nao kwenye ligi yetu hapa nyumbani. Ni watu ambao tunajua wanacheza vipi, tumeshakutana nao, hatuna yale mapresha ambayo tumewahi kuwa nayo zamani. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa uhalisia huo ni kwamba hili ni jambo ambalo linawezekana hapo mbele tunakoenda. Kuna mchezo unafuata dhidi ya Kongo, wako kwenye comfort zone, lakini hatutaenda rahisi. Kuna mchezo mwingine dhidi ya Guinea, watakuja hapa, tuliwapasua kwao. Wakija vibaya na hasira za kwamba tuliwafunga kwao, watahadithiana tena wakirudi kwao. Lakini pia tuna mechi ya mwisho away dhidi ya Ethiopia. Hizi sio mechi za kusema kwamba tunataka tushinde mechi mbili. Wala sio mechi ambayo unasema eti sio mechi ambazo unasema tutakusanya pointi 4 tu au 5 zinatosha. Hizi ni mechi ambazo tunapaswa kuingia miguu miwili, tit for tat, kwa sababu kushiriki AFCON kwetu imekuwa ni jambo la kawaida. Itakuwa ni kitu kibaya sana tukishindwa kwenda hapa. Sasa hiyo ni kwenye team overall, na walimu wetu wamekuwa wakifanya kazi nzuri, tunawapongeza kwa hilo. Kocha Hemed Morocco, kocha Julio na kocha Mgunda pamoja na benchi lao kwa ufundi kwa ujumla wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuimarisha timu yetu, na wenyewe ni mashuhuda kwamba imekuwa ikiimarika. Tunabaki kwa Watanzania sisi. Sisi ndo wachezaji pekee uwanjani tunaweza kuingiza timu kwa namba yoyote tunayotaka, na refa asitoe kadi wala asituulize na wala hatupitii kanuni kwamba kwa nini mmezidi uwanjani. Wao wakishakuwa 22 juu, sisi huku juu watu watafute pa kukaa. Tuliwahi kufanya hivyo kwenye mechi ya kufuzu AFCON na Uganda. Uwanja kwa mara ya kwanza nafikiri ulikuwa una exceed ya watu 1500 mpaka 2000. Walizidi watu tofauti na ambavyo tunatakiwa kuingia uwanjani. Ndio ambavyo tunatakiwa kwenda, especially kwenye mechi kama hii ambayo tunajua hawa ni aina ya wapinzani ambao tunawaweza, tuna wachezaji wao ambao wanacheza kwetu, tutakwenda kuumana nao meno, tupambane asilimia 95 kuendelea ili kuhakikisha kwamba tunatoa kile ambacho tuko nacho. Kwa hiyo tumeimarika sana, mashabiki, mimi mzee mwenzangu sitakuwemo. Halo, hey. Si umo? Mshua? Umo? Nipo. Umo eh? Japo mida yake, lakini mechi inachezwa mapema saa 10. Ingekuwa ile mechi ya saa 1 tungemkosa. Saa 2 huwa ni mida yake ya kuangalia taarifa habari. Si unajua mambo ya umri.
Saa 2 mara nyingi akikosa hapo anakuwa amelala dawa zile. Saa 5 ndo anazinduka kwenda kuangalia marudio ya taarifa habari. Kwa hiyo mechi saa 10 kaka. Tujitokeze kwa wingi sana tarehe 15 tukiwa tunawaombea heri wachezaji wetu, lakini tukiwa tunawapa pressure isiyoumiza. Bongo Zozo anasema fujo isiyoumiza. Tukawape pressure isiyoumiza uwanjani, wajue kwamba kuna watu huku nje wanatutegemea wachezaji wetu, kuna watu huku nje wanatutegemea kuiona timu ikiwa inafanya vizuri na uhalisia, kwa sababu wamejipanga, wako sawa, na sisi tunaona inshallah kheri itakuwa upande wetu, na Kongo liko ambalo tutamfundisha hapa nyumbani Tanzania, na hata Guinea pia akija kutembea. Nafikiri ni miongoni mwa faida za kujivunia kwamba tuna mechi mbili za nyumbani, alafu tuna mechi nyingine ya away. Kauli mbiu ya mechi zetu nyingi hapa sasa hivi ni kwamba kila timu inashinda kwake. Kwa hiyo na sisi tuwe miongoni mwa timu ambazo zinaingia kwenye upande huo. Lakini mwisho kabisa tunawashukuru wanahabari wenzetu ambao mmekuwa mkifanya kazi kubwa kwenye kuisupport na kuiandikia na kuinenea na kuitamkia mema timu ya taifa. Nafikiri tukitoka hapa pia tuendelee na hilo, kwa sababu bado tunayo safari ya kwenda. Itakuwa ngoma ngumu kushindwa kuiunga mkono timu au timu yetu kushindwa kufanya vizuri kwa sababu imekosa support yetu kwenye AFCON ya 2025 kule Morocco, ili hali AFCON inayofuata sisi pia ni sehemu ya wenyeji. So we need to make a name for ourselves kwenye AFCON hii, ili AFCON inayokuja tuwe kwenye wakati mzuri. Baada ya hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa afwa minkum.